Naitwa Furutenki, bingwa wa kula, mvivu kwenda toileti, mtaalamu wa kupiga dandana uwanja Taifa. Endelea kuangalia Sky 2. Hapo unaweza ukasubscribe. Subscribe, hapo subscribe kama kawaida.
Mimi naitwa Coleta Lucas Mkemangwa, naiangalia Sky 2 TV.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Ninakukaribisha wewe rafiki yangu, ndugu yangu, mshabiki wangu kuangalia Sky 2 TV.
Karibu kuitazama Sky 2 TV Tanzania. Uhali gani ndugu mtazamaji wetu wa Sky 2 TV Tanzania, kwa mara nyingine tena tunakutana kuhabarishana habari mbalimbali zinazohusu sanaa na msanii. Bwana, nipo kitaani hapa, hichi kitaa cha Kijichi, au sio? Nimekuja kumtembelea au kuwatembelea washikaji zangu wapo wanafanya movie hapa, lakini washikaji zangu hawa ni watu fulani hivi, unajua tunasemaga watu wale wazito wazito katika tasnia hii ya filamu. Bwana, mimi nipo naongea hapa si mwingine ni Hassan Mpate, lakini pembeni yangu hapa nipo na Kidi. Atatuambia kwamba jina lake halisi ni nani na kwa nini sisi tunamfahamu kama Kidi kwanza. Bwana Kidi, mambo vipi kwanza?
Ah, mambo gudi gudi.
Kama kawaida.
Yente.
Bwana poa. Bwana, mashabiki zetu kwanza wengi wa tasnia yetu ya filamu hasa katika upande wa comedy wanakufahamu kama Kidi.
Yeah man.
Hebu tuambie jina lako halisi unaitwa nani kwanza?
Yaani hapo sijaelewa, nataka jina halisi au jina la mtindi?
Tunasema hapo bwana Kidi hapo umenichanganya kidogo. Hebu
Yaani maanake kwanza jina la mtindi maanake jina ambalo natumia kwenye kazi.
Okay, okay.
Kwenye kazi jina la mtindi la kutafutia ugali naitwa Kidi aka Rasta au Kidi Rasta.
Okay. Kidi Rasta ya.
Lakini wakati nimezaliwa Santi Benedicta, wenyewe sasa hivi mnaita Ocean Road, Dar es Salaam, Tanzania.
Okay.
Nilikuwa naitwa Kudura Cletus Gelmanusi Lucelo.
Bwana. Je, mtazamaji wangu ulikuwa unalifahamu hilo jina au ulikuwa unaangalia tu movie zake tu, movie zao alizoshiriki bila kujua jina? Sasa leo jina umelifahamu. Bwana Kidi, leo tuna mfano nataka tuongee kwanza Kidi Rasta.
Yeah.
Kiukweli mimi binafsi nilikuwa ni mmoja mfuatiliaji sana wa filamu ambazo wewe umezicheza. Moja ya filamu ambayo naikumbuka mpaka nilicheka sana na nitakwambia kwa nini nilikuwa nimecheka. Ni ile filamu ambayo mlicheza, mlikuwa mmepewa nyumba fulani za uani kama vyumba vitatu hivi mlipanga.
Yeah man.
Sijui sijakumbuka inaitwaje ile movie. Ambapo mko wewe Mkojani na wengine washikaji.
Jitu Mpangaji. Tuko na Jitu mule, Jitu Mpangaji.
Jitu Mpangaji. Jitu Mpangaji.
Yeah.
Bwana, kwanza niambie ile kazi binafsi. Ile kazi kikweli ilibamba sana. Na naweza kusema katika kazi bora zilizokuwepo katika tasnia ya comedy, ile mimi naweza kusema mojawapo. Kwanza iliwashirikisha watu wakubwa sana.
Yeah man.
Yes. Nikikuzungumzia wewe, lakini pia Mkojani mwenyewe na washikaji wengine walioshiriki, Mtupoli, yes.
Yeah man. Yes. Mtupoli, kuna dogo mmoja anaitwa Kasambala amefanya vizuri mule.
Okay.
Kuna mtu mmoja anaitwa Elia Gaga amefanya poa sana.
Safi sana. Okay.
Kuna mwingine anaitwa Hasani, kuna dada yetu mmoja anaitwa Shira.
Okay.
Wote wamefanya vizuri. Yeah.
Safi sana. Okay, vizuri. Hebu kabla tujaingia kwenye binafsi kama wewe, tuizungumzie ile kazi binafsi. Tuna siku zote wanasema kazi haikosi kuwa na changamoto. Labda nyie katika ile Jitu Mpangaji, kuna changamoto gani binafsi wewe kama Kidi ambayo uliiona pale?
Mpangaji ya.
Hasa tukiangalia katika production nini labda.
Kwanza changamoto ya kwanza ambayo tulikuwa tumeipata sisi wote, ile story tulikuwa tumeandika watu wawili, ambaye nimeandika mimi na mtu mmoja anaitwa Ibrahim aka wenyewe wanamuita Tozi wa Mbagala, wanamuita Mtupoli, Jitu Msitu.
Okay. Sasa. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunabishana sana, ndio changamoto ya kwanza. Ilifikia hatua mpaka tulipigana usiku. Mi story iko hivi, mi sitaki iwe hivi, unajua.
Bwana. Aise?
Kwa hiyo ikapelekea sasa mpaka tuanze kutushana mangumi, lakini ili tupate kitu kizuri.
Okay.
Tupataje kitu kizuri? Mmoja alikuwa anasema acheze mtu fulani.
Okay.
Mimi napendekeza au na suggest yeye afanye vile anavyofanya, lakini mwingine anapendekeza, yeye anapendekeza mimi nifanye kama yeye anavyofanya.
Ndio.
Nikamwambia wewe ni wewe, mimi ni mimi. Kwa ugomvi ulikuwa mkubwa kwa staili hiyo.
Sasa. Aise?
Lakini mwisho wa siku asubuhi tukaombana msamaha.
Okay.
Baada ya kuombana msamaha tukaona tuanze kushoot.
Okay.
No, tukaanza kushoot as usual.
Bwana, kazi ikaisha.
Kabisa.
Bwana safi sana. Bwana, ni kazi moja kabambe sana, kama ndugu mtazamaji hujaiona, natumai YouTube itakuwepo ile kazi ile.
Kabisa.
Yes, ichungulie, wewe utacheka sana. Utacheka sana. Maana kuna vituko vya hali ya juu katika ile kazi.
Fungua mlango mkangu. Wewe vipi? Fungua mlango. Hebu fungua mlango. Wewe vipi? Eh? Wewe unakwambia fungua mlango, unataka kuna nini? Kuna hivi vyake mtoto fungua mlango. Imekuwaje mheshimiwa?
Yaani ni kwamba nimekuta tu maiti hapa, sijui hata imefanyia nini. Mwana amebakwa kule njia panda.
Amebakwa.
Mkombozi, uko mtui kuna mdada afie, usanie mionde zenyu, tite mkamshuhudie.
Rudia.
Kumbe we ng'ombe huni.
Turudi katika upande wako. Kiukweli mimi tunasema kuna wasanii wapo katika comedy. Naweza kusema baadhi ya majina yao walikuwa watu wakubwa, yamepungua kidogo majina, lakini wewe Kid Boy, KIDDY RASTA bado upo kwenye game mpaka leo, mtu akikuona anakutambua na anaona ukali wako. Hebu tuambie siri gani iliyokufanya Kid mpaka leo hii bado umestay pale pale. So yani haujashuka ndugu yangu. Hebu waambie siri wengine kwa nini wewe mpaka sasa bado uko kwenye ngazi ya juu. Kid yule yule bado yupo pale.
Kwanza kitu cha kwanza, ili ufanikiwe kwenye jambo lolote duniani, cha kwanza mtangulize Mungu. Mimi huwa namtanguliza Mungu kabla ya kufanya kazi, katikati ya kazi na mwisho wa kazi.
Sasa.
Hilo la kwanza.
Okay.
Lakini la pili, heshimu yoyote ambaye unamkuta eneo la kazi na nje ya kazi.
Sasa.
Mimi kwenye game sasa hivi nina miaka 32.
Wow, safi sana.
Umeona?
Safi sana.
Kwa kama nina miaka 32 ni naweza nikaitwa kama nyani mzee.
Okay.
Yaani maana yake nimepishana na mishale mingi na vitu vingine.
Sasa.
Huenda nikawa pia na mimi nimeshuka kama watu wengine au niko pale pale, lakini mimi hakuna kitu ambacho nakiheshimu kama foleni.
Okay. Sasa.
Ukiheshimu foleni utapata kitu sahihi.
Okay.
Ukiwahi kwenye foleni, huenda yale maji yanayotoka mapema yakawa matope, akaingia mjusi, kinyonga kwenye bomba, ukamvua au ukamtoa pale au akaingia kwenye ndoo.
Okay.
Kwa mimi cha kwanza naheshimu sana foleni.
Sasa.
Mfano mzuri nikupe. Kuna msanii mmoja wa Bongo Flava anaitwa Chege.
Okay. Yes, nampata sana.
Chege anaheshimu sana foleni. Anaweza kukaa miaka miwili mitatu hajatoa nyimbo, lakini akitoa unamsikiliza.
Okay. Ya, ni kweli nakubali.
Kwa hiyo kuna vitu vingine hata ukikaa nje ya sanaa, soma watu wanataka nini.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi mpaka leo sijawahi kushuka, hakuna Kidi mwingine ambaye amezaliwa.
Yeah.
Kama nilivyoahidi mapema kwamba mimi ndio mkombozi, mkombozi wa wanyonge. Mimi sio mcheshi, lakini ukinitekenya nacheka.
Eh bwana Kidi, sasa tuingie kidogo. Leo nimetembea tembea bwana, nimekubamba kidogo, nimekubamba mtaa wa Kijichi.
Na kweli yani umeongea. Alafu kujua sio kwetu.
Okay.
Nimekuja kwa mshikaji mmoja mwamba, alikuwa TMK Wanaume Family.
Yeah. Wacha wewe.
Anaitwa Stiko mtoto wa kitaa. Kwa nimekuja kufanya movie yake.
Stiko yule wa TMK yule.
Yupo huku.
Ndio kuja kufanya jambo lake huko.
Ni kwao.
Usiniambie.
Hala. Sasa sikwambia kati nishakwambia.
Aya. Sasa ndugu yangu kuja kwanza. Nje ya kamera kidogo. Umbea, acheni umbea. Eh bwana, nataka nikamwone Stiko, sijamuona live unajua. Namsikiaga siaga tu.
Mimi mbona nakupeleka?
Utanipeleka.
Mimi babu mimi mnafiki kwenye unafiki.
Eh.
Nakupeleka
Akijaribika kitu. Eh bwana.
Ai.
Sasa ndugu yangu, twende kwenye umbea kidogo. Wewe umefuata nini kwa Stiko?
Stiko na series yake na nimejuana naye muda mrefu.
Okay.
Unajua mimi na Stiko ukitoa tu kujuana kwenye swala la sanaa, lakini tuliishi pamoja sehemu tofauti tofauti, tumeanza mbali.
Safi sana. Okay. Okay.
Kabla yeye hajaanza kuimba mziki alikuwa mcheza ngoma mzuri.
Okay.
Inakuibia siri bro.
Usiniambie.
Seriously kabisa. Alikuwa anacheza ngoma yule.
Aise? Eh bwana wewe.
Kuna ngoma moja ya Kizanzibari hiyo na sijui nini shajaku moyo wangu alinga nke alinga bwana yule mtu hatari.
Eh. Okay. Okay.
Kipindi hicho mimi nakwambia Lei Kigosi mnamuita sijui Lei.
Eh. Yes, nani ile yes.
Mwanafunzi wetu bwana wa ngoma. Believe me nakwambia.
Unaona sasa, unaona vitu ambavyo watu walikuwa wavifahamu nje nyuma ya carpet hivyo sasa.
Umeona? Yes, kwa hiyo Stiko amewafundisha watu wengi kwenye swala la sanaa.
Aise?
Stiko pia anaishi na watu vizuri, na ndio maana mimi simu yake moja tu kabang nikaja, japo amenilipa mshahara, siri yangu shehe wangu, sikwambii, japo amenilipa, lakini pia mimi naangalia na utu.
Okay. Safi. Ya, ni kweli, ni kweli. Okay.
Sio mtu anakulipa afu unaenda hayuko care, hayuko vitu vingine, lakini simsifii, lakini Stiko hayuko hivyo.
Safi sana. Okay.
Sometimes unaweza ukakwama ukabuma, oya wenyewe tunaitana oya damu yangu chafu yangu, utasikia bana, bwana sijakuelewa, basi ngoja niende kwa White. White ndo duka lao wenyewe kwa wakala mzigo una kwa hiyo naishi naye vizuri yeah.
Okay. Okay. Anafanya jambo lake pa. Sawa. Labda KIDDY RASTA, kwa Stiko umesema uko kwenye kazi yake au sio? Ushapita pita kidogo katika sini mbili tatu.
Wewe sio nimepita. Sasa mimi kamera inapokuwa mbele, vile vitu vyeusi, unajua kamera kidogo kidogo kitu cheusi, afu naambia usikiangalie.
Eh. Eh. Okay.
Si ndio?
Eh.
Yaani umeona mfano kama hii hapa.
Action!
Bane bane. Nimechokiliwa na singizi. Wewe siba siba. Dangote.
Wewe.
Dangote.
Oya.
Diamond.
Nika fala mambo yako hiyo muda mwingine wewe.
Watu tunashtuana.
Sasa hebu mwanangu mchana huko upo unaenda kulewa mwanangu kweli?
Wewe kuona mchana kwa kuusi.
Sasa umekaa hivyo naye mtu mzima kabisa minywele leo kama soko hapo kifuani.
Umenistua. Hichi kidali manyoya. Unajua kuna vidume hawana guardian love. Mi handsome bro. Wewe bwana.
Yeah.
Samahani, wewe umezaa Januari au Anuari?
Anwar, Anwar.
Binde. Mzee, Shaon.
Marahaba.
Bwana huyu anataka chumba huyo.
Huyu bwana anataka chumba?
Na mimi simuona juzi kuna mtu amehama.
Ndio.
Alivyotoka tu. Mimi nikaweka mambo yangu kajua hapa nilipita dirishani, unajua hata madalali walivyopita sikia, wakisikia kuna wangu chumba kila.
Ndio.
Ukiona hicho kipande ambacho kinapita hapo bwana, naona umeenda kwa mzee hapo kwenda kumpangisha huyo jamaa huyo. Huyo jamaa nakuona hapo.
Ndio mimi huyo. Ni mimi. Kwani unioni?
Nakuona.
Acha sifa mzee.
Ai bwana, safi sana. Bwana, nimekipenda sana hicho kipande ambacho kinapita, naona wanakuona huko na kijana mmoja wewe bwana, naona jina lake nimesikia anaitwa nani? Tozi. Naona kuna Captain Tozi hapo. Mnaenda kwa mzee kwamba
Wadogo naye ana sifa huyo.
namuona.
Alafu katumika sana.
Okay.
Huyo katumika kwa watu.
Kuona naye ana umaarufu maarufu fulani.
Katumika mno.
Okay.
Yani katumika, unajua katumika maana yake sio ka left group hapana.
Yep.
Isipokuwa ametumika sana kwa sababu moja. Amefanya kazi kubwa, kazi za watu wengi, mpaka ilifika wakati mimi nikamshauri mdogo wangu, kabla sijakufa njoo nikupe ushauri.
Safi sana.
Acha kazi za watu, fanya kazi zako. Yule dogo anajua sifa.
Okay.
Akikupiga picha unajua anaweka makala fulani. Oh, bro, chocolate, ngoma chocolate wapi bwana, hii kamera bwana nyeusi.
Captain Tozi huyo.
Unaona anajua.
Okay.
Sitaki mama, nisikuelewa. Nataka kijana. Nakonyeza kwenyewe. Katika maisha yangu naogopa sana mtaro. Wewe. Hii.
Kila siku unaambiwa wewe yule mwanamke daraja hilo. Daraja hilo.
Ondoke naye.
Hapo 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 hapo. Kama mwingine hajakumaliza simu zako. Zako.
Okay. Na nyinyi kanyageni mgongoni.
Nyinyi njooni kwani.
Mnakanyaga kwenye matako. Mimi kanyaga nywele inaniuma.
Njooni wote. Kaa mbali kidogo, pia kwa maji. Anza kule mnamkanyaga. Anzeni kule mnamkanyaga.
Kanyaga mgongoni hapa hapa hapa. Sio matakoni. Au kwenye nywele. Mpaka nimetoa mguu wa mtu oya. Nywele.
Umekanyaga nywele. Ah, madogo tokeni huko faster.
Nywele inauma jamani.
Kaa huku.
Pita pita pita.
Wewe toka hapo Moza.
Pita kule.
Okay, unakanyaga kweli mgongoni. Stand by.
Mgongoni sawa eh?
Hili daraja kanyageni hapa.
Insert ya kukanyaga. Insert ya kukanyaga.
Hapa hamna shida.
Weke sauti juu.
Oh, 1 2.
Weke sauti juu. Wanakuja kuongea huko.
Bwana, safi sana ndugu mtazamaji wangu wa Sky2 TV Tanzania, na natumai unaangalia dunia nzima. Unaangalia dunia nzima hapa tulipo, tuko live kabisa, tupo Kijichi na nipo kama nilivyokuambia, nipo na star wangu hapa, natumai ana vitu vingi ambavyo kaviongea, lakini kikubwa ambacho naweza kusema nimekipenda zaidi ni kwamba anakwambia siku zote ili uweze kuweka jina lako lazima mwenyewe kwanza ujiweke ukiwa katika hali fulani kwamba usubiri, kwa sababu anakwambia unaposubiri basi ukitoa jambo unatoa jambo kabisa.
Yeah man.
Bwana Stiko, wakati tunaelekea mwishoni wa kipindi chetu cha Sisi na Msanii, na leo kama nilivyosema nipo na wewe hapa, labda una lipi la kuambia mashabiki sasa, kwa sababu tunaona kuna kazi ambayo umesema uko na Stiko hapa. Ehe, labda mashabiki sasa ambao sasa wanaiata kama nilivyokuambia dunia nzima wanatazama sasa hivi.
Duniani ngoja nilambe kabisa hii news.
Yes. Una ehe.
Niwaambie mashabiki zangu.
Okay. Yes. Ongea na mashabiki zako bwana.
Mashabiki zangu, mimi kama ilivyo ada naitwa Kiddy Rasta, ni handsome ambaye ni sina matunzo kabisa 100%. Hata ukinipa matunzo siwezi kupendeza. Kazi zipo zinakuja mpya kabisa. Kwenye ma TV station ziko nyingi, lakini sasa hivi tuna series mpya inatoka kwa Stiko, mtapewa link na vitu vingine. Lakini pia ujumbe wangu mkubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu, rais bora Daktari Samia Suluhu Hassan na kiongozi wetu, si ndio bwana, au waziri wetu wa sanaa, michezo, namzungumzia hapa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA. Sisi tuna TV yetu, tuna kituo chetu TBC. Pale panatakiwa paonyeshwe movie zetu kwa 100%, sio 50%. Sababu sisi tunalipa BASATA, tunalipa COSOTA, tunalipa bodi, si ndio? Tunalipa kule kodi. Kwa wao ni vyema basi wakakagua movie zetu kama zimepewa vibali, wao moja kwa moja wapeleke wapi? TBC.
Okay.
Lakini pia sisi watalii wa ndani tuna Safari TV channels, ndio bwana?
Ni kweli. Yes, yes, yes.
Masuala ya utalii na vitu vingine tutumiwe sisi.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Leo kwa mfano tuko Sky hapa, Sky 2 TV.
Yes. Yep, yep.
Na mtangazaji wewe uliyeshiba kabisa, mtu mwenye bodi yako ya nguvu. Ehe.
Okay.
Kwa maana yake pia nyie ndio wadau wetu. Tunasema kitu kimoja kizuri tu. Nyie bila ya sisi sio kitu. Yaani mshabiki bila, yani mimi msanii bila mshabiki hakuna kitu.
Okay.
Mimi msanii bila ya wadau hakuna kitu. Mimi msanii bila ya sponsors hakuna kitu. Mimi msanii bila TV television zile wanasema TV rights na vitu vingine hakuna kitu. Kwa hiyo lazima niwategemee wao. Nyinyi ndio kila kitu kwangu.
Labda kwa utetezi bwana Stiko alishakudokeza kwamba movie yake ataachia huu mwezi wa kwanza tarehe ngapi au hajakwambia bado?
Naachia mwezi wa kwanza, tarehe hajaniambia, lakini ameniambia tu January ndio series inaachiwa ya Stiko, na mimi naamini wewe uko naye bega kwa bega, bampa kwa bampa, utawaambia watu linki, utawaambia watu natoka lini, kwa sababu taarifa zote zinapatikana hapa Sky 2.
Okay. Yaps, nitaifuatilia zaidi. Yep. Okay. Okay. Yes. Ndio maana yake.
Umeona Sky 2 TV. Kwa hiyo mimi nahisi ndio hivyo jamani. Na kikubwa zaidi niwaambie watu, mashabiki zangu, sijawaambia hili.
Safi sana. Okay.
Naomba niwaangalie. Silembui ndo macho yangu yalivyo. Nimelisi kwa mama. Niko single jamani. Jimbo liko wazi. Sihitaji tena maswali.
Bwana, asante sana ndugu mtazamaji wangu wa Sky2 TV Tanzania, kwa mara nyingine tena narudi tena kwako kukuaga, lakini bila shaka kukukumbusha kwamba mambo mengi sana akayaongea bwana mkubwa hapa, star wangu ambao nilikuwa naye kwenye kipindi chetu cha CNMCC na msanii. Tumeongea mambo mengi sana, mengi sana, bila shaka utakuwa sasa umemuelewa majina yake. Mimi nilikuwa simjui kweli majina, ila leo nimefurahi. Lakini kitu ambacho napenda kusisitiza mtazamaji wangu ni kwamba anakuambia kuna series inakuja. Yeye mwenyewe yupo ndani na bila shaka kipande umeona vilivyopita, lakini anakuambia series ni mwaka huu mpya imeanza kabisa. Usikose kuifuatilia na usikose kuifuatilia Sky2 TV Tanzania kwa kusubscribe, kulike na comment ili uweze kujua kwamba nini kinachofuata.
Ngoja, kuna neno mimi linanishindaga hilo nini? Sabu nini? Kulabu.
Okay, kusubscribe.
Klabu. Jamani msisahau nini?
Okay.
Mimi nikisema usisahau wewe unamalizia.
Kusubscribe. Okay.
Jamani msisahau
Kusubscribe, kulike na kucomment.
na kufanyaje? Kulike unajua na kucomment najua.
Okay.
Hapo kwenye kule sabuni hapo. Unajua.
Bwana, safi sana. Tumeongea mengi sana, tusikuchoshe mtazamaji wetu, ila endelea kufuatilia Sky2 TV Tanzania kila wakati. Sasa hivi kuna movie ambayo ina trend kule, utaangalia mwenyewe utaiona, kuna movie zimeisha na zingine zinazidi kuendelea, lakini pia mwaka mpya tuna movie inakuja hapo hapo. Nilikuwa na mimi mtangazaji wako Hassan MPATE, tuonane tena muda na wakati kama huu. Bye bye.